Kubwa kuliko toka pande za Bongo ikadondoka kwa Abby Skills na mfahamu mzee, yes, ndo alimshika mkono Alikiba kama uko fahamu tangu anaanza muziki wake, yani ndo alimuintroduce for the first time kwamba oya, hebu kaa kwenye Maria hii afu tuone inakuwaje kwaje. Yeah, so amepiga story na E News, amesema kwamba yeye yupo Kings Music before haijaanza kwa sababu anasimama kama baba pale, you know man. Na hii ni baada ya kuja swala kwamba kwa nini haonekani akifanya makolabo au haonekani kwenye shughuli mbalimbali ambazo zinahusisha Kings Music. Anapiga story zaidi na E News, yeah, anaitwa Abby Skills, yeah man.
Okay, Abby, umehudhuria moja kati ya tukio kubwa la Alikiba, mshikaji wako since day one. Tuzungumze kidogo hatua hii nyingine ya albamu ya tatu ya Alikiba. Wewe umeipokeaje kama mshikaji wake?
Kiukweli baadhi ya nyimbo nimezisikia kama nyimbo kama tatu nne hivi. Nikamshauri kwamba, nikamwambia nyimbo nzuri kiukweli ambazo zina equalizer muziki ambao mzuri, zina melody strong, ambao hata mastering ya muziki wake ni mzuri na njia za kisasa. Nikamwambia hadi utashika na utadumu kwa sababu una kila siku katika muziki wako una change. Hicho ni kiasi kikubwa sana, unapiga hatua. Yeah, pia hata mimi hapa nafurahi sana hadi kumsikia mara kwa mara. Pia napenda back to back ambao aloanzisha sasa hivi tofauti na kipindi kile cha nyuma.
Umefanya naye kazi kwa muda mrefu, bado kunafanya naye kazi mpaka sasa hivi, lakini Abby, kama spidi yako ni ndogo, nini kinasababisha?
Kuna nyimbo tushafanya mpya, lakini kutokana kuna project zake kama hivi albamu yake, unajua mtu anapotoka kukusaidia kuna vitu vingine watu watakuwa wanajua kwamba huyu jamaa vipi, ana hela video au ana hela ya audio, lakini hawajui nyuma ya carpet. Ndio maana unavyomuona Binyamuli huyo hapa, unaona watu wengine wana support muziki wangu, Alikiba pia ana support muziki wangu, tunafanya nyimbo kibao, unaona za kutosha. Ukimwona Dully Sykes, utavyomuona mfano Eddie Ngai Ngai na watu wengine, tunafanya vitu lakini vinakuwa viko chini, yani siri ya carpet, huwezi ukavitangaza mapema. Unaona, ndio maana hata Ali anakuambia naomba kakaangu na kuheshimu nivumilie, unaona, lakini tumerekodi nyimbo mpya na inakuja, hamna pressure yote.
Na hiyo ni project ya kutoka kwenye albamu yako, kwa sababu ni muda mrefu na wewe pia hujafanya kitu kama hicho.
Albamu itakuja kwa muda wake, kama ulivyoona albamu ya Kiba imekuja kwa muda wake. Kwani amefanya nyimbo ngapi? Tangu Kipusa, mangoma kibao, lakini ufika wakati wa albamu utafika na utafanyika album vile vile. Kila kitu kinakwenda kwa hatua na management ambayo mmepanga vipi, mnafanyaje muziki wenu. Yeah.
Nilitegemea pia kusikia ukisema labda mimi ni familia ya Kings Music, yani kwa maana ya kuwa signed na vitu kama hivyo. Muda unazidi kwenda, hatujawahi kusikia labda kuna chochote kinaendelea juu ya Kings Music na Abby.
Mimi Kings Music inakwenda kama faza. Unaoshanifahamu, kwa sababu ukiangalia wasanii wote mimi wamenikuta pale. Ali mdogo wangu na wale pia wadogo zangu.
Kwa hiyo ulikuwa Kings Music before wao.
Kabla haijaanza, unaona mimi wamenikuta pale hiyo Kings Music ambayo unaisema wewe. Kwa hiyo mimi pia Kings Music nilikuwa kama mshauri. Unaona? Ali kama ushakumsikia hata interview zake nyingi. Ali mimi kama mimi siwezi mimi kuwa mimi nikawa rebo ya Kings Music, lakini mimi Kings Music nakwenda kama baba mshauri. Ushanifahamu? Mimi na vitu vyangu ambavyo na rekodi mimi kama mimi ambavyo Ali anasema hebu fanya hichi, fanya hichi, toa hichi kichafu, toa hiki kisafi. Kwa hiyo Kings nakwenda kama faza. Yeah.